DiamondPlantinumz na Hamisa Mobetto penzi lao lawa motomoto ni kitu ambacho kinatendi mitandaoni hivi sasa na kinaendelea ku make headline baada ya msanii DiamondPlantinumz na Hamisa Mobetto kuwa penzi lao limejirudia. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata update kali zinazotendi ndani ya Masesyo Online TV. Yeah. Na today update kali au mastori nilokuletea ni kuhusiana na msanii DiamondPlantinumz, Zari the Boss, Wema Sepetu. Ni kitu ambacho kinatendi mitandaoni ni baada ya msanii DiamondPlantinumz kuleta kashikashi hivi siku mbili zilizopita. Ya, tukimwongelea mwanadada Wema ni mwanadada ambaye alishawahi toka na DiamondPlantinumz kipindi cha nyuma na penzi lao lilikuwa motomoto, japokuwa mwanadada Wema Sepetu alionyesha kutotulia na kulikosa penzi la mtu mzima DiamondPlantinumz. Ya, na baada ya msanii Wema kuweka hadharani kwamba alishawahi toa mimba za Kanumba, alishawahi toa mimba za DiamondPlantinumz, ndio kisa ambacho kilichomfanya asipendwe na DiamondPlantinumz. Ya, tuachane na Wema Sepetu twende kwa Zari the Boss Lady. Kama tunavyojua DiamondPlantinumz ni msanii ambaye alishawahi toka na mwanadada mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Zari the Boss Lady, mwanadada kutoka Uganda, kwa sasa anaishi South Africa. Ya, tukimwongelea mwanadada Zari the Boss amezaa na msanii DiamondPlantinumz watoto wawili, ambaye mmoja anafahamika kwa jina la Dylan, wa pili anafahamika kwa jina la Tiffah, Princess Tiffah. Nadhani Watanzania wote tunamfahamu mtoto Princess Tiffah ambaye anakimbiza kwa followers Instagram. Mtoto Tiffah ana followers kama milioni 2.5, ndo mtoto ambaye anakimbiza kwa followers duniani, ukiachana na watoto wa kina Asad, watoto wa DJ Khaled, ila mtoto wa DiamondPlantinumz Princess Tiffah ndo anashika kinara kuwa namba moja kwa kukimbiza kwa followers. Ya, tukiachana na familia ya Zari the Boss kutengana na DiamondPlantinumz ilikuwaga ni kitu ambacho kilikuja kushangaza baada ya Zari the Boss kusikia DiamondPlantinumz atoka na Hamisa Mobetto, na Zari the Boss hakutaka dharau, akaamua atemane na DiamondPlantinumz na kuposti ua jeusi katika mtandao wa Instagram kwamba penzi lake na DiamondPlantinumz limefika mwafaka. Ya, na hicho ndo kilikuwa kisa cha DiamondPlantinumz kuachana na Zari the Boss. Ya, na tukija kucheki kisa cha DiamondPlantinumz na Hamisa Mobetto kuachana ilikuwa ni kashikashi na gumzo. Ilikuwa ni hivi kwamba Hamisa Mobetto alikuwa anataka amweke DiamondPlantinumz mkononi, ndio maana Esma Platnumz wanamuita Yuda na Mama Dangote wanamuita Yuda. Ukija kuangalia Hamisa Mobetto kipindi hicho anataka amweke DiamondPlantinumz, alimwendea kwa saa ngoma, yani tunasema kwa mganga chiki chiki ili awe mpenzi wake, lakini kitu akikukamilika waligundua mapema. Kama unavyojua familia ya DiamondPlantinumz ni watundu na wenyewe wamepitia pitia mambo ya waganga, wakagundua kwamba Hamisa Mobetto anataka amfanyie DiamondPlantinumz kitu kibaya, na hivyo Hamisa Mobetto alivuma kwamba anataka amloge DiamondPlantinumz, lakini ndio hivyo wakawa wameachana. Tukaja kusikia tena jipya penzi jipya la DiamondPlantinumz baada ya kupata Mkenya. Ya mwanadada Zari Hassan, Zari the Boss Lady mwenye umri wa miaka 39 ndiye mtu mwenye wafuasi wengi zaidi Instagram kuliko watu wote nchini kwa Uganda na South Africa, wafuasi milioni 7.2, huku DiamondPlantinumz akiwa anakimbiza Tanzania akiwa na wafuasi kama milioni 8.6. Ni kitu kizuri kwa DiamondPlantinumz. Ya, na tunaanza kisa cha DiamondPlantinumz na Tanashadonna kilichofanya watengane. Ya, tunaanza na chanzo cha familia DiamondPlantinumz na Tanasha. Chanzo makini ndani ya WCB chaeleza sababu za DiamondPlantinumz kukosa uzinduzi wa tanashadonna, EP ya tanashadonna Donna Tella. Iko hivi pale ni ishu ya kibiashara. Mondi alijua kabisa kwamba kama angeperform pale kwenye event ya Tanasha Concept umakini wa mashabiki usingekuwa kwenye uzinduzi wa EP ya mpenzi wake Tanasha Donna. Ndio maana akahakikisha tu ameitangaza event ya kutosha, lakini yeye hata kuwepo pamoja na Mbosso. Waligombea hawa watu kuwa hawatakuwepo baada ya show, gumzo lisingekuwa kwa Tanasha Donna, badala yake show gumzo lake lingekuwa kwa Mbosso na Diamond Platnumz na kuchukua attention yote. Chanzo hicho kimeliambia kwamba Diamond alikuwa anataka Tanasha Donna attend yeye, astendi kwamba watendi yeye na Mbosso. Yeah, chanzo hakikupatikana kwamba Diamond Platnumz akuhudhuria EP ya mpenzi wake ni kwa nini, na kitu ambacho kinakuja kutendi ni kwamba Esma Khan na Hamisa Mobetto wameonekana kuwa pamoja, yani Bennett. Kama tunavyojua Esma Khan na Mobetto walikuwaga ni yani kama paka na panya, yani kwa hawapatani kabisa, lakini sasa tumekuja kuona wako pamoja. Ni kitu ambacho kinaashiria kwamba msanii Diamond Platnumz aidha atakuwa amerudiana na Hamisa Mobetto, na kwamba Hamisa Mobetto kama amerudiana na Diamond Platnumz, basi Diamond Platnumz anategemea kuoa mke wa pili, yani Tanasha mke wa kwanza na Hamisa Mobetto atakuwa mke wa pili. Je, itawezekana? Japokuwa Diamond Platnumz dini yake inaruhusu ni Islamic people, kwa hamna kitu kibaya kitachomzulu. Tanasha Donna ajiandae kumpokea Hamisa Mobetto kama mke wa pili. Ya, ni kitu ambacho kinatrend mitandaoni. Usisahau kusubscribe chini ya video hii, pia na kutana na notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari kali zinazotrend ndani ya Masesyo Online TV. Sina la ziada zaidi ya kuambia usisahau kutupisha comment yako kama unamuunga msanii Diamond Platnumz arudiane na Hamisa Mobetto au unaona Diamond Platnumz amoe Tanasha Donna peke yake. Huku ukija kuangalia Harmonize amewakana Queen Darleen, Lava Lava na WCB.